Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hapa ninaomba nikushirikishe ushuhuda mfupi wa kukutia moyo wewe ambaye umeamua kusimama na kutembea na Yesu Kristo. Usijali unavyoonekana na unavyoeleweka na usivyoeleweka. Huu ni ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye yuko huku nchi ya Marekani, jimbo la North Carolina. Ushuhuda wake ni kwamba yeye ana shuhuda nyingi. Kwa kweli yeye Mungu alivyomuokoa, haleluya, anasonga mbele, hajali ni nani anampinga, hajali hatari ziko wapi. Ana shuhuda nyingi sana, huwa tukiongea naye. Ni mojawapo wa washauri wetu wa kiroho. Mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri leo Jumapili, akawa anasema kuna sehemu nyingi hata leo hii Facebook yenyewe, mimi najua nina experience na Facebook. Ukihubiri, ukituma clip au posting zinazohusiana na kupinga ushoga, zinapinga sera za shetani za siku za mwisho, wewe utapewa onyo. Mtumishi wa Mungu Elder Sims alishafungiwaga siku 27, asiingie Facebook, asifanye chochote. Adhabu yake ni kwa sababu aliposti kitu cha kupinga ushoga au ambacho wao wanaona kimewakwaza, na huwezi kulalamika kwa sababu hii mitandao ni ya kwao, wameifungua kwa nia zao. Sisi tunaingia tu humu kufanya yale ambayo tunayoweza kwa ajili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo wala huna haki ya kulalamika, acha kulalamika, pambana tu. Kwa hiyo alitulia, siku 27 zilipoisha tukarudi kuhudumu. Askofu huyu leo ni mchungaji, ni askofu. Kutokana na kazi yake miaka hiyo alikuwa kwenye jeshi, alikuwa nchi mbalimbali. Sasa ngoja nikushirikishe huu ushuhuda alitushuhudia leo, utakutia moyo na kuna mambo yatatufundisha hapa sisi watu wa Mungu, hasa kina mama, vijana, mabinti ambao tunatafuta kufanya kazi ya Mungu. Amina. Anasema alikuwa nchi fulani, hawaongei Kiingereza hiyo nchi, na katika yeye huwa alivyookolewa, aliokolewa yeye ana ushuhuda wa kutupwa jehanamu, niseme hivyo, kutokana na mapito ya maisha alikuwa anapita. Yesu alimkuta katika hali hiyo. Kuna wengine ambao roho zao ni ngumu, inabidi mpaka waoneshwe maono, au kwa sababu zake nyingine, sio roho zao ngumu, mwingine anaoneshwa tu maono kwa sababu ambazo zinampendeza Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa anahubiri mahali popote, anaomba mahali popote, roho ya Mungu akimwangukia mahali popote, haleluya, anafanya nini? Anatumika. Na kabla ya kushirikisha ushuhuda huu, alitushirikisha akasema kwamba leo katikati anahubiri, akasema kuna makanisa huku ambaye yalishaga mfukuza. Walimwambia kusanya Biblia yako, ondoka. Kwa nini? Hawataki hubiri dhambi, hawataki hubiri injili ya kweli. Kwa hiyo yeye alishazoea hizo changamoto. Sasa anasema siku hiyo katika ile nchi aliwekwa ndani kwa sababu ya injili. Saa ingine kuna nchi zingine mpaka leo, haijalishi ni Uarabuni, Ulaya, UK, wapi, kuna maeneo ambayo ukihubiri na jinsi unavyohubiri na yule aliyeko pale unamkwaza, wanaweza kukurusha nje. Haleluya. Sasa yeye akawekwa ndani kwa sababu hiyo. Anasema alipoingia mle ndani, kwanza wale watu waongee Kiingereza. Anasema alikutana na watu wenye misuli, majambazi wale waliokubuhu, alafu wauaji, alafu kuna majambazi wale, unajua inawezekana ni wale ambao tunawaita magangster. Yaani wale ambao wana makundi ambayo wanatawala maeneo kwa ukatili, kwa mauaji, kwa vitisho. Ndiko alifungwa kule. Akasema, Mungu, leo kama mimi nitaaga dunia hapa ndani, nitaaga dunia nikikuhubiri na nikikusifu. Anasema haongei Kiingereza, yani haongei lugha yao, wale wamuelewi. Anasema alianza tu kumsifu Mungu, alianza tu kumsifu Mungu, alianza tu kumhimidi Mungu, alianza tu kuomba. Kile roho wa Mungu alichombariki yeye ndio alikuwa anaongea. Anasema jinsi alivyokuwa anasema vile, wale watu badala ya kumsogelea wanakuwa mbali, wanakuwa mbali, wanakuwa mbali. Ujue jela ni sehemu ambayo mambo mabaya, mambo ya ukatili mengi yanatokea, mauaji yanatokea. Ni jela ambazo dunia nzima, unajua ni wanaofanya uhalifu hasa wale wa kikatili ni watu ambao Tayari wengi wao, baadhi yao roho zinawatawala kufanya vile vitu. Kwa hiyo wako tayari kufanya kitu chochote tu cha ukatili mahali popote kwa mtu yoyote, hata kama ni mtoto mkubwa ni nani. Kwa hiyo alikuwa katika hali hiyo. Anasema aliendelea, akaona kwanza wanasogea mbali, badala ya kumsogelea wanasogea mbali. Unajua ukiwa mgeni mahali wanakujua. Huyu ni mtu wa nchi fulani, huyu ni Marekani, huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea sijui nini. Wakawa mbali. Anasema tu yeye alishangaa baada tu ya muda kidogo, akaja mlinzi wa pale akasema, njoo, toka nje hapa, vitu vyake viko wapi? Haleluya. Akafanya nini? Wakamsainia karatasi, wakamwambia ondoka, toka hapa. Mpendo wangu, hapa kuna mafunzo muhimu machache. Ya kwanza, mstari unaokuja unasema Luka 10:19. Samahani. Nina huu mstari nimeusave kwa Kiingereza. Ngoja niulete kwa Kiswahili. Amina, nimeuleta kwa Kiswahili. Mstari tunaenda Luka Mtakatifu 10 mstari wa 19. Pia nitasoma na 20. Nitasoma katika jina la Bwana. Nasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Ukisha kuwa na ufahamu kwamba umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, hatujaambiwa baadhi. Ninaongea na kina mama wenzangu ambao wanakutana na mambo ya kiroho yanawatikisa. Wanaogopa, huyu mtoto unajua nikimwombea tutapata shambulizi hapa ndani. Hii haya maombi ya familia, nikiombea huyu ndugu familia huwa anashambuliwa sana. Ngoja nikwambie mstari mwingine ambao utakusaidia kukutoa uoga. Wewe ambaye huwa mara nyingine kijana, inawezekana mimi na vijana wangu wengine nawalea, haleluya, ni waoga wa maombi saa nyingine, baadhi wachache wamepungua siku hizi. Kwanza sijui ambaye ni muoga. Kuna ambao tu hawajui injili vizuri, lakini waoga wamepungua, wanapambana. Kwa sababu kuna huu mstari hapa utakusaidia. Ngoja nikuletee mwingine. Huu mstari mpendwa, huwa tunawaomba wale wanaojitahidi kuongeza kiwango chao cha kusoma Biblia wa ukariri huu mwandiko mstari. Yoyote aliyeokoka, ambaye sio kwamba wewe umeokoka ufanikiwe tu hapa duniani, uitwage tu hapa umeokoka, bali unaokoka ufanikiwe hapa duniani na siku ya mwisho mbingu ikukubali kwamba wewe ni wa Yesu Kristo, kwamba unastahili kuingia paradiso. Yaani umeitwa, umeokoka, unajitambua kwamba sio tu unakuwa kama kuna makanisa huku ya Ulaya wanasema mimi ndani na tiketi yangu ya kwenda mbinguni, nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha hapo, anasema ni mimi na tiketi ya kwenda mbinguni. Hakuna kazi anayoifanya kwa Bwana. Haombei mtu, watu wa kwao wamefungwa, haona mzigo wa kusema niombe wafunguliwe. Kuna mambo mabaya yanatokea kwenye neighborhood zake, mahali anapoishi, haoni mzigo hivi hichi kinatokea ni kwa sababu sijaomba. Kuna mama mwenzangu yule. Mama mwenzangu yule analia binti yake au kijana wake amefungwa mpaka leo. Hajui kwamba kuna siku ataulizwa kwa nini hukuomba. Kwa sababu kuomba, mpendwa, ni bure. Maombi ni bure. Mpendwa wangu leo alikuwa ananifurahisha, ananitia moyo, ananiambia mpendwa, kuomba ni pale ulipo jinsi ulivyo. Saa nyingine unaweza ukawa una nafasi ya kupiga magoti, saa nyingine unaomba vile ulivyo, uko safarini, unatembea, una kazi zako, umelala, umekaa. Kama una nafasi ya kupiga magoti, eti ndio usishindwe kuomba. Na kutumika ni hivyo hivyo. Tunasema kila Mkristo, kama unasikiliza ujumbe wangu huu, ina maana una smartphone, si mjanja. Ukashindwa kutuma masomo au mahubiri kwa mtu kila unapokuwa na bando. Yaani we bando lako unalilipia, lakini hakuna unachoongeza. Huna mstari ukarusha kwenye grupu lilomo, huna mstari wa kurusha kwenye kundi la Biblia. Haleluya. Huu mstari unasemaje? Ufunuo wa Yohana 21:8 unasemaje? Bali waoga na wasioamini na wachukizao, haleluya, na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpendwa wangu, ukionaga unasikia aibu kushiriki Injili, kariri lile andiko, liandike, liweke kwenye pochi yako, liweke kwenye wallet, huo unalifungua. Hili andiko litakusaidia.
Kwa sababu mimi Mungu alishanionya binafsi, akasema ukiona aibu, nimekupa neno, ukaona aibu, ukasikiliza maneno ya watu, oh mwanamke hivi, oh upasi we, Roho wa Mungu ananisemeshaga tu hivyo mimi. Kwa ukali tu nilimruhusigi. Ukiona Mungu ninakosea, Roho wa Mungu, utaona nitakukosea, ninakuudhi, usinionee aibu. Wewe ni kamate tu. Nionye tu. Nionye kwa njia ambayo nitatembea katika njia zako. Kwa sababu mimi sitaki kupoteza muda wangu hapa duniani. Tumejinyima vitu vingi, tunachekwa, tunadharauliwa kwa sababu ya Injili, alafu mwisho wa siku nikataliwe. Sasa mpendwa wangu, huyu mtumishi wa Mungu alijua mamlaka yake. Hili ni mojawapo la andiko la kutukumbusha sisi tujue mamlaka yetu. Yatatupa ujasiri. Tena ujasiri uliokuwa na unyenyekevu. Kwa sababu mstari wa 20 wa Luka 10 unasemaje? Unasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yaani kila tunachokifanya, tukifanya kwa unyenyekevu. Ukiomba Mungu akajibu. Tena penda kuombea watu wasiojua unawaombea. Kuna wengine tunaambiwa tuwaombee hawajijui. Huko ndio siri ya Mungu kuku. Yaani atakuwekea wewe ulinzi, atakupa neema ambayo watu hawataielewa. Huyu inakuwaje ana neema hii? Ni kwa sababu unatii sauti ya Mungu, unaombea, unashika kazi ya Mungu vile anavyokuita mpendwa wangu. Pa kushirikisha neno, shirikisha. Kuna makundi ndio unaweza ukajua hii dhumuni ya hili kundi sio hili. Usikwaze watu, usivunje sheria za makundi ya watu. Kama ni kundi la biashara, we unaenda kurusha mahubiri huko wakakunani. Kama kuna mtu unamjua anahitaji, mtumie inbox. Haleluya. Lakini makundi ambayo unahitaji, unaweza kushirikisha neno la Mungu, shirikisha. Na ushirikishe na wewe mwenyewe yazingatie, uyasome. Haleluya. Kwa maana nitamalizia na andiko la Mathayo 10:32 na 33. Inasema hivi: basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Usikubali kuhukumiwa kwa haya maandiko niliyo kushirikisha siku ya leo. Tutahukumiwa siku ya mwisho kulingana na Biblia. Ndicho maana tunawasihi watu wa Mungu. Leo ni tarehe 1 Disemba mwaka 2024. Haleluya. Fuata ratiba inayokupendeza wewe. Sisi tuna ratiba za aina mbili. Kuna ya wiki kwa wiki kwa wiki, tunamtumia kila mtu anasoma kwa muda wake, au kuna wale wanaofuata ratiba ya kufuata tarehe. Disemba 1 tunasoma Mithali 1, Zaburi 1, kama ndio unaanza. Kwa wale ambao walishaendelea wako Mithali, samani wako Zaburi nyingine, kwa sababu ukishafika 30, 31 unaendelea Zaburi 32, 33 na kuendelea. Unasoma hizo mbili, unazitafakari, hakikisha na wanao wanasoma. Mithali ni rahisi kwa watoto kushika. Zaburi wape challenge ya kukariri maandiko. Vifungo vingine vya watoto vinawaondoka kwa jinsi wanavyosoma neno la Mungu. Kwa wale ambao mna watoto bado ni wako ndani ya nyumba yako wanaishi, usije ukawa kama sisi wengine, kuna watoto wameshakuwa ni wakubwa, watu wazima. Inabidi sasa neema iongezeke na maombi ya ziada kuwafikia na Injili. Haina maana Yesu Kristo hawezi kuwafikia, anawafikia vizuri tu, bali ninakupa moyo mpendwa wangu. Haleluya. Pambania Injili, pambania safari, shika utakatifu. Kama uelewe vizuri utakatifu maana yake, elewa utakatifu maana yake. Utakatifu sio kwa definition yako wewe na mimi. Utakatifu ni kwa definition ya neno la Mungu. Lielewe vizuri, ulishikilie. Kwa sababu nilikuwa nasikia watu wanahubiri hivi karibuni, wanatukumbusha, wanasema hakuna mtu aliye kwenye mazishi yake akakutwa ana lori kalandinga limebeba mali zake. Hakuna mtu hata kama wakirusha noti juu ya jeneza, si watu wanarushaga maua, hata wakirusha noti hataenda nazo. Mpendwa wangu, mimi na wewe tunajitayarisha kwa ajili ya ule wakati wa Bwana. Bwana atakaporuhusu, Aidha tutoke hapa duniani au kwa ajili ya unyakuo. Ukielewa hili neno, mambo mengi hayatakusumbua. Mambo mengi utayachukulia kitofauti. Nilitaka nikushirikishe na huu ujumbe. Mtu wa Mungu alikuwa anatoa ushuhuda wake huo kuwapa watu wa Mungu moyo. Wewe Mungu anapokupa nafasi, akija mtu akakuuliza mbona umebadilika, ndicho maana tunaambiwa tujae neno la Mungu kila siku. Pamoja na zile mithali na Zaburi unayosoma kila siku, tafuta somo au ratiba ambalo utafuatilia maandiko ili kufanya nini? Kuwa unaongeza. Yaani usirizike na jinsi unavyosoma neno la Mungu. Kuwa na discipline. Kuna kijana nilikuwa nasikiliza maelezo yake. Alikuwa na vitu fulani anajieleza, anafundishaga vitu fulani, lakini yeye ni Mkristo. Akasema kila siku anaanza siku yake na kusoma neno la Mungu na maombi. Kuwa na ratiba yenye nidhamu. Haleluya. Ratiba ambayo malaika wako anaandika, huyu mtu yuko serious na Mungu. Huyu mtu amemaanisha kuwa katika jeshi la mbinguni, jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Uwe wewe, fundisha watoto wako, fundisha watu walio karibu na wewe. Bwana Yesu akubariki. Ushuhuda wetu usiwe mrefu sana, kwa maana kuna mambo mengine Bwana amenigusa kuwashirikisha watu wa Mungu kwa siku ya leo, kwa ajili ya wiki hii. Na Bwana Yesu akubariki. Tuendelee kuombeana uzima. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Mbarikiwe mnaokuja kundi la mapokezi, ila nawaomba muwe na subira, mtusubiri, kwa sababu unaweza ukaingia ndani ya kundi la mapokezi, linki iko hapo chini kwa ajili ya kupewa ratiba ya Biblia au kuungwa kwenye kundi la kushirikisha neno la Mungu. Ukakuta mle tunarushaga audio ya mafunzo tunayotoa, mafunzo au mashuhuda au chochote kile, kurahisisha wewe na wewe kushare kwa wengine. Tunatoa audio na video, ila tusubirie, usikate tamaa ukatoka kwenye group. Ni group hilo lina watumishi wa Mungu tu, namba za wahudumu, hatuweki huko mtu. Haleluya. Ukishasikilizwa tunakutoa kwenye hilo group. Kwa nini tumefungua hilo group? Kuna watu nadhani namba ile ni ya Denmark. Yeye kazi yake huyo mtu, sijui kama ni mwanamke au ni mwanaume, kazi yake ni kurusha picha chafu. Ndicho maana zamani tulikuwa tuna link ya group direct chini ya video za YouTube. Tukapata hiyo shida, tukatoa. Tunaweka linki hii ya group la mapokezi kwa sababu sio wote wanaokuja wanahitaji kuungwa group, wengine wanahitaji ushauri, wengine wanahitaji kuunganishwa na mtu wa kwenda kuwabatiza na vitu kama hivyo. Tunakusaidia katika safari yako ya na Yesu Kristo hapa duniani, tukisubiria kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, ambako ni safari, ni nafasi, ni muda wowote, sekunde yoyote, Bwana Yesu anaweza akarudi. Ubarikiwe tena, na mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Bwana Yesu akubariki. Amina.